Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. This is Eunice Ministry Flowers of Marriage. Niko hapa mbele zenu kuongelea masuala yetu ya ndoa tunayojifunza kila siku na kila wakati. Sasa nimekuja na somo lingine nzuri kabisa. Ninataka kuongelea kuhusu mke na mme mlioana. Mlikuwa labda hata hamfahamiani vizuri, mlikuwa hampo friends, lakini mkakutana, mkaoana, mkapendana na mkaja mkawa marafiki wazuri sana, mkawa friends. Na ni kweli mke wako au mume wako anatakiwa awe your best friend na anatakiwa awe BFF wako wa kwanza. Achana na hao wengine unaowaita ma BFF, lakini mume wako au mke wako anatakiwa awe your first friend, yani your best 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 friend. Sasa mimi sitaki kuongelea hayo ya best friend. Nataka niongelee nini? Nataka niongelee hatari kabisa za roho za mazoea. Ukishamzoea mtu hauwezi kumheshimu. Ukishamzoea mtu hauwezi kumpenda. Mazoea inaitwa kwa Kiingereza inaitwa familiarity. Hata kama ni kanisani, mtu akizoea mchungaji wake kupokea baraka ni ngumu, kwa sababu atazoea na kuona kwamba mchungaji wangu ana udhaifu huu, mchungaji wangu ana kiatu kimeinama hivi, mchungaji wangu anavaa suruali moja, mchungaji wangu anavaa hauwezi kupokea. Ukishazoea, angalia watu wengi wanaokaa kwenye nyumba za watumishi huwa hawapokei kwa sababu wanamzoea yule mchungaji, hawawezi kupokea. Sasa kwenye ndoa, ndugu yangu, kuna hatari kubwa katika kuleta mazoea. Tunajua kweli nyie ni wapenzi, na kwenye upenzi kuna mnakuja mnakuwa friends. Mkisha kuwa friends mnafanya mambo mengi, mnacheza pamoja, mnafanya mambo mengi pamoja. Sasa hayo mambo yanaletaga mazoea. Jihadhari sana hayo mambo kukuletea mazoea. Unaweza ukawa wewe ni mama mchungaji au wewe ni mchungaji, unakuta mume wako amehubiri, amefundisha, afu unakuja unamwambia, mbona pale ulikuwa unafundisha hivi na hivi, mbona kama ulikuwa unanisema mimi, mbona kama ulikuwa hiyo. Hayo ni mazoea. Muombe Mungu akuondolee hiyo roho ya mazoea. Hayo mazoea ukiwa nayo hauwezi kupokea. Maana kama mume wako mfano ni mchungaji, unatakiwa uheshimu yale mafuta na upokee kutoka kwake. Mafuta yale yashuke kwako kwanza uyapokee, lakini ukishazoea yale mafuta hauwezi kupokea chochote, utabaki tu kama kopo ambalo halina chochote, kopo ambalo ni empty, halina chochote kilichoko ndani yake. Lakini usipomzoea, ndio ni friend wako, ndio ni mtu wako, lakini kuna mipaka ambayo hauvuki, kuna kuvunja heshima ambako huwezi kumvunjia. Unampa heshima yake kama mume wako, lakini kama mkeo pia, kama mwanamke, kama mwanaume unamheshimu mke wako, unampenda, kuna vitu ambavyo hauwezi kumtamkia, kuna kumbody shame ambako huwezi kumbody shame, kuna vitu ambavyo huwezi kumwambia mke wako mbele za watoto. Kuna wanaume kabisa anakuja anamwambia mke wake, we ni mjinga, we uko, yani hiyo ni mazoea, ameshamzoea mpaka amemkosa, anashindwa huyu ni nani. Lakini kama tulivyoongelea somo lililopita kwamba upendo unajali, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauna sababu ya kumpenda mtu, unampenda. Kwa hiyo hauwezi kumbody shame mtu au sio body shame mtu, hauwezi kumdharau mbele za watoto wake ambao wamewazaa, mbele za watoto wenu. Huwezi kumwambia wewe una akili. Unakuta mwanaume anamwambia mke wake huna akili, mpaka katoto kadogo kana kenyewe kanamwambia wewe mama huna akili, kwa sababu kalijifunza hivyo kwa baba yake. Hiyo ni hatari kubwa. Hayo ni mazoea. Kwa mfano watu ambao wanakaa nyumbani kwa mimi huwa nawahurumia sana sana watu wanaokaa nyumbani kwa mchungaji, huwa nawahurumia kwa sababu ukitoa sasa mke wake, ukatoa na watoto wake, wale watu ambao wanakuja wageni wanaingia pale, wanaanza kumzoea mchungaji, wanaona anavyokula. Nasema mara kwa mara, unaona amekula labda amejichafua mahali fulani, na wewe labda ukila umejidondoshea, unaona tunalingana na huyu mchungaji bwana, ataniambia nini? Mbona anakula hivi? Mbona anakula sahani limejaa? Mbona anafanya hivi na hivi? Sasa hiyo ni roho ya mazoea, familiarity. Ni hatari kubwa kwenye kazi ya Mungu, ni hatari kubwa kwenye ndoa.
Familiarity inavunja ndoa. Maana unapoingiwa na roho ya mazoea, familiarity ni roho ya mazoea. Ukiingiliwa na roho ya mazoea, ukamzoea huyu mtu mpaka sasa hauwezi kumheshimu, kumpa heshima yake, hauwezi kumtii. Unakuwa yani unamuona wa kawaida. Kwa mfano, amekusaidia leo, mmefua pamoja, mlikuwa mnacheka, mnafurahi, mnashangilia. Kesho ukiamka, hebu nenda kafue. Umeshaingiliwa na mazoea, umeshaona huo ni wajibu wake, kumbe ilikuwa ni upendo, amekuonyesha upendo, hiyo ilikuwa love language yake, akakuonyesha love language ya kwake, lakini wewe ukaichukulia poa, ukachukulia alafu kingine unachukulia udhaifu wa mtu, unakuwa unamgonga na ule udhaifu wake. Labda huyu mtu akiongea huwa ana kigugumizi, sasa utakuwa unarudia te, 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 kama anavyoongea yeye. Yaani Mungu atusaidie sana tusiingiliwe na roho ya mazoea kama wanandoa, tuheshimiane, tupendane, tuendelee mbele na kumtii Kristo na kumtumikia Yesu Kristo. Maana roho ya mazoea imevunja ndoa, imevunja kanisa la Mungu. Watu wamepokea laana kanisani. Unakuta watu wamemzoea mtumishi wa Mungu kwa sababu wako karibu naye, labda wao ni wale protocols, labda ni ushers, unakuta wako karibu na mtumishi sana, wanazoea mtumishi wa Mungu kwa sababu saa zingine wanaongea, wanacheka pamoja, wanakula pamoja, wanatoka pamoja. Kwa hata mtumishi wanakuwa na ile wamemzoea sasa, wamekuwa kama familiarity, wamemzoea sana mpaka hawawezi sasa tena kupokea, hawawezi kuona yale mafuta yaliyo ndani yake, wanaanza kuona kama ni mtu wa kawaida, wanaanza kumchukulia poa. Hiyo ni hatari kubwa. Watumishi wa Mungu mnaotumika karibu na wachungaji, wakeza wachungaji, kuwadharau waume zenu, kuwaona kwamba hawafai, kuwachukulia kwenye udhaifu wao ndo mnawapigia hapo. Mungu atuponye kwenye eneo hilo la familiarity. Mungu atuponye na atusaidie ili tuweze kujenga familia imara, tuweze kujenga ndoa imara. Afu pia na kwa watoto wa watumishi wa Mungu ambao mnakaa karibu na wababa zenu ni watumishi, jitahidini sana kutunza utakatifu, maana mnapofanya mambo ya ajabu mnakuwa mnadharau yale mafuta yaliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yenu. Kwa Mungu atusaidie sisi wote tusiwe na roho ya familiarity au roho ya mazoea. Ni kweli mimi sikatai, mtafanya mambo mengi kama mke na mme, mtakimbizana, mtacheza na pilo. Hayo yote ni baadhi ya kusababisha ndoa iwe kama imenogeshwa, kama ina kachumbali ndani yake, kama imetiwa roiko ndani yake. Lakini usisahau ukavuka mipaka ukaanza kuleta mazoea. Ukileta mazoea utakuwa unamjibiza vibaya, ukileta mazoea utakuwa hujui wajibu wako na yeye hajui wajibu wake. Mtakuwa mnakuwa na hamna, yani mna ugomvi kila siku, kwa sababu kila mtu anataka akae nafasi ambayo sio ya kwake. Kila mtu ana nafasi yake katika ndoa na tunatakiwa tuiheshimu hiyo nafasi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliiweka na yeye ndiye alianzisha agano la ndoa. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Endeleeni kusubscribe kwenye channel hii, sichoki kuwaomba na ninawashukuru sana kwa ajili ya kunifuatilia. Nifikisheni 100 subscribers, 1K subscribers na nitawashukuru sana sana. Mungu awainue, Mungu awabariki, ninawapenda. Mungu azidi kuwazidishia kwa sababu ya kutusapoti sisi ambao tunafanya kazi ya Mungu kwenye mtandao huu wa Eunice Ministry. Hii ni brand kubwa na tunamwamini Mungu kuna mahali anatupeleka. God bless you. God akuinue, Mungu akupe kibali, Mungu akupe favor in the mighty name of Jesus. Thank you very much. Mungu awabless. Shalom, shalom. Ciao, ciao.